Familia na marafiki wanataka majibu baada ya jamaa wao kuuawa katika ajali katika eneo la Josaa Wundanyi katika kaunti ya Taita Taveta hapo jana. Wamezungumza walipofika kutambua miili ya wanafunzi wanne walioaga kwenye ajali hiyo. Inaripotiwa kwamba shule hiyo iliwatuma wanafunzi wote nyumbani baada ya wanafunzi kuteketeza shule.
Huzuni ilitanda katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi iliyoko Voi. Familia hizi zilikuja zimefika hapa kutambua maiti ya wanafunzi wanne walioaga kutoka shule ya upili ya Dr. Aggrey baada ya ajali iliyotokea eneo la Josaa, Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.
Nikiwakilisha wazazi wenzangu, tuna uzito ndani ya mioyo yetu kwa jambo hili ambalo limetufika kama familia. Ni kuomba Mungu awape wazazi wenzangu nguvu ili tuweze kustahimili yanayotufika.
Inasemekana uongozi wa shule ya Dr. Aggrey uliwatuma wanafunzi nyumbani baada ya kisa cha moto kutokea shuleni humo.
Jumamosi nikapigwa simu na mtoto wangu anataka nauli, akasema shule imeungua tena. Mimi nikaona afadhali basi hata kama ni kurudi mtoto wangu basi aje. Mimi nikajikakamua nikatoa fare mtoto wangu arudi. Lakini sasa haya mengine haya mimi sijui yamepita vipi, mtoto wangu amepoteza maisha.
Mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule hiyo amesema shule itatoa taarifa kufuatia yote yaliyotokea, huku wazazi wakihimizwa kuzungumza na watoto wao.
Wawaambie vile wanatakana kukaa. Nidhamu ni kitu ya muhimu sana, na tatizo kubwa la watoto wetu wanapokuja kwa pamoja, basi wengine wanapeana maneno ambayo hayako sawa.
Huku shinikizo likiongezeka, maafisa wanasema bado wanaendelea na upelelezi wao. Helen Aura, NTV.